Waziri Mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu amesema mapema Jumapili ya leo ya kwamba usitishaji vita huko ukanda wa Gaza hautaanza hadi Israeli iwe na orodha ya mateka wote ambao Hamas inapanga kuachilia, vyombo vya habari vimeripoti, huku pia vikinukuu taarifa kutoka ofisi yake, ambako pia maoni hayo yametolewa saa 1 tu kabla ya usitishaji vita kuratibiwa kuanza majira ya saa 2:30 asubuhi. Hamas pia ilihusisha kucheleweshwa kwa kutoa majina hayo na sababu za kiufundi na ikathibitisha kujitolea kwake kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa wiki iliyokwisha kupita. Netanyahu pia ametangaza kurejesha mabaki ya mwanajeshi wa IDF Oron Shauli ambaye aliuawa huko Gaza mwaka 2014 na alikuwa akishikiliwa na Hamas tangu wakati huo. Netanyahu amesema katika taarifa yake kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba anaikumbatia familia pendwa ya Shauli na kupongeza vikosi vya Shin Bet na IDF kwa ustadi na ujasiri wao. Alizitaja picha za Shauli na askari mwingine aliyefariki dunia wa kuitwa Hadar Goldin ambaye pia maiti yake imeshikiliwa bado na Hamas kwa takribani miaka 9 sasa, na picha zimeonyeshwa ofisini kwake ikiwa ni kumbukumbu ya mara kwa mara ya wajibu wake wa kurudisha nyumbani Israeli. Netanyahu amethibitisha kuwa Israeli imekamilisha vyema kazi ya kumrejesha Shauli na kusisitiza ya kuwa juhudi zitaendelea hadi pia Goldin naye aweze kurudishwa nyumbani. Pia amesisitiza ahadi ya kuwapata mateka wote walio hai na waliofariki ukanda wa Gaza. Wakati wa awamu ya kwanza ya mapatano hayo ambayo yatadumu kwa siku 42, Hamas pia lazima iwachilie mateka 33 ili kuachiliwa huru mamia ya Wapalestina waliokuwa wamefungwa na Israeli, ambapo mwishoni mwa awamu hiyo wanawake wote walio hai, watoto na wazee walioshikiliwa na wanamgambo hao wataweza kuachiliwa huru zaidi. Na hichi pia ndicho ambacho ameweza kuzungumza Benjamin Netanyahu asubuhi ya leo Jumapili. Hivyo pia kila ambacho kitakuwa kinazidi kujili kutoka huko Mashariki ya Kati, hasa ukanda wa Gaza, pia nitazidi kukufahamisha zaidi. Cha msingi hakikisha tu unanitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati.